Mashikolomageni, Mashikolomageni, oh, oh. Mashikolomageni, Mashikolomageni, oh, oh.
Jaman, siulize ni nani, yani King Sulemani, nakuja kukuonyesha mambo mageni mageni, Mashikolomageni, na washa tochi mchana kweupe, niwamulikie msiogope. Imeandikwa msiogope.
Kwenye jua nitamulika, kwenye mvua nitamulika, ninawasha tochi kwenye mwanga niwamulikie msijikwae. Kwenye jua nitamulika, kwenye mvua nitamulika, ninawasha tochi kwenye mwanga niwamulikie msijikwae.
Amkeni kumekucha, amkeni inukeni, nyanyweni shingo na vichwa, wasiojua kusoma waonyesheni hata picha. Kama Galacha, Rasta and Kacha, na wafunza kama ticha, naelekeza kama lecture, na nika yalojificha na yafichua, namulika kwenye jua, na washa taa mchana kukuonyesha uso ya jua, uso yaona japo macho umefumbua. Nini maana ya rasta? Wengine hawajui, wanaamini ukiwa rasta eti ujitambui. Wasiopenda ukweli ndo wanaochukia marasta. Kwa wasiojua histori leo nitawapigia hadithi mega mix. Naanza na kisa hiki cha Bob Marley kama ras na Nyerere kama rais, kueleza hali halisi, kuonyesha ukweli na fiksi kuhusu maras, kuruhusu gredi na nyasi kama asili ya mtu mweusi unaonekana makaksi wakati ni watu wa pisi. Bob alithibitisha kwamba rasta si uhuni, ujumbe aliofikisha ilipaswa pewe leseni ya kuchoma jani downtown, kaka azidishe imani duniani arudishe amani. Kama rasta man marijuana ni kwa ajili ya meditation, chanda Babylon Freemason midem fire mashetani watagwa.
Kwenye jua nitamulika, kwenye mvua nitamulika, ninawasha tochi kwenye mwanga niwamulikie msijikwae. Kwenye jua nitamulika, kwenye mvua nitamulika, ninawasha tochi kwenye mwanga niwamulikie msijikwae.
Rasta kama mlokole, rasta wagi machepele, rasta mani ni mpole, rasta sio kufuga nywele, rasta ni kuona mbele kama hayati Bob Marley alidhihirisha siku zile alipoalikwa mjini Harare kwenye uhuru wa Zimbabwe, tena mbele ya mzee Nyerere. Aliimba nyimbo tele zenye ujumbe tofauti, lakini ngoma inogire alipoimba Africa Unite hakuna aloketi, mpaka Mwalimu Nyerere aliinuka kwenye kiti kenda mbele ya Bob Marley kisha kampigia saluti.
Hakumpa kijiti?
No, kampigia saluti kwa kuimba Africa Unite, yani Afrika tuungane. Bob aliimba live uwanjani kwa mziki mnene. Mugabe na marais wageni wache wakune, walimkubali Bob wakamjaza na mapene, mashehe na maaskofu na wakataka wamwone. Alihubiri amani na umoja kwa kuimba rege, ndo maana nilishasema kitambo, Sugu na Ruge waonyeshe mfano tuige, wache tofauti zao, Bongo Flava sivuruge, wao wana mambo yao, ndugu zao wasituzuge. Enzi za Mwalimu angetamani hata wapige, wache bifu za kibwege, game letu lisonge, kwani bila Bongo Flava wengine tungeuza bange. Umesahau mheshimiwa mbunge? Ah.
Kwenye jua nitamulika, kwenye mvua nitamulika, ninawasha tochi kwenye mwanga niwamulikie msijikwae. Kwenye jua nitamulika, kwenye mvua nitamulika, ninawasha tochi kwenye mwanga niwamulikie msijikwae.
Usimdharau mtu kwa muonekano wake baba. Kumbuka hata Mwalimu Nyerere hakumdharau Bob Marley japo alikuwa na rasta, eh? Why? Hakujali manywele bali fikra za Bob Marley. Nyerere alitoka mbele kumpa tano rasta yule. Mwenye macho aliona, masikio alisikia. Mwalimu inasemekana alifurahi kupindukia, akamwomba sana Bob Marley atembelee na Tanzania. Lakini bahati mbaya Bob aliporudi Ulaya, enzizo akitamba sana kwa albamu yake ya Kaya, ndipo akaanza kuugua. Kabla Bongo hajatua ndo kifo kikamchukua. Pumzika Rasta Marley na hayati Mzee Nyerere. Mlichosema wakati ule kikuhitaji kwenda shule, sema haile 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 haile. Tungekuwa nchi moja Afrika toka enzi zile, leo tungezifunika nchi nyingi za mbele mbele. Sema haile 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 haile. Sasa ni mambumbumbu, hatuna hata kumbukumbu. Afrika kama manyumbu, hatuwezi hata kabumbu. Au laana za mababu ndo zinazotupa tabu, maana timu za Afrika za taifa mpaka vilabu mara 10 ya Waarabu, yani mieyusho tupu. Miaka yote World Cup hatujashika namba 3, hata ilipochezwa kwetu. So tatizo letu, tatizo viongozi wetu. Afrika na kila kitu, kasoro ni umoja tu. Ndo maana kwenye soka bora ushabikie majuu, fagio lako Liverpool, Arsenal hata Man U kuliko kuumiza kichwa. Kwa soka la Afrika kwanza linanuka rushwa. Kama soka la bongo kila leo kupanga matokeo. Big up Zambia, wanachipolopolo, tuko nyuma yenu. Bongo mnaona au?
Kwenye jua nitamulika, kwenye mvua nitamulika, ninawasha tochi kwenye mwanga niwamulikie, msijikwae. Kwenye jua nitamulika, kwenye mvua nitamulika, ninawasha tochi kwenye mwanga niwamulikie, msijikwae. Kwenye jua nitamulika, kwenye mvua nitamulika, ninawasha tochi kwenye mwanga niwamulikie, msijikwae. Kwenye jua nitamulika, kwenye mvua nitamulika, ninawasha tochi kwenye mwanga niwamulikie, msijikwae.
Ya kama Rastaman, kama kaka, kama mfalme, siku zote nitawasha tochi kwenye mwanga, niwamulikie msijikwae. Waambieni na akina ndugu popote pale walipo, wasichoke kusoma maandiko katika Hesabu sura ya 6 aya ya 5, wayajue yale wasiyoyajua kuhusu Rasta. Rasta sio dini, Rasta ni utamaduni. Rasta is not a religion, Rasta is a tradition. Respect Rasta man. Hata Umoja wa Afrika OAU, mwasisi alikuwa ni Rasi kama sisi, naye ni King Haile Selassie. Rule and respect King, na wote wanaoheshimu Rasta. Toka kwanza rekodi nyumbani Morogoro, karibu na stesheni, na mwanangu Kona, taratibu, acha kuwabana baba, ado ado. Wameona sio, wamesikia, watajifunza, watajua. Why?